Niseme ukweli, Tanzania One Diamond. Tulipanga ya bwana, sasa hivi natamani kuwa na mtoto, ikatokea mpaka sasa na mtoto. Ya, yani tuseme huyo Diamond mimi nampenda. Alafu pia si binafsi, ameibua vipaji vingi, anathamini watu, yani anathamini kuinua vipaji changa. Unajua mtu ambaye mwenye moyo huo, yes, naweza kwa sababu tayari sasa hivi tumeshachangia damu, kwa hivyo ni watu wa moja tuseme. Kwa hivyo kama anapata matatizo, kama mtoto wangu anamhitaji baba, bado anamhitaji baba. Kwa hivyo sina sababu ya kumchangia, labda kama ni figo, kama ni damu, kama chochote nafanya, kwa sababu tayari tushakuwa family.
Unatazama Jicholauswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Habari mtazamaji wa Chocho ya Jicholauswazi, karibu katika kipindi chetu ambacho huwa tunakutana na wasanii mbalimbali. Tunazungumza nao na kupiga nao story mbili tatu kuhusu masuala yao ya kazi, lakini pia maisha yao tu ya kawaida. Wanatujuza mengi kuhusiana na maisha yao. Langu jina ni Nuru Mangi, lakini leo hii tumekutana na bidada anaitwa Kidoa. Nadhani hili jina sio geni sana kwenu nyinyi, na hata ukiona sura yake utajua yes, huyu bidada bwana kuna sehemu tumemuona. Tupiga naye story, mimi nakusihi tu tuende kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki. Habari yako?
Safi.
Kwanza napenda kukupa congratulations, maana kuitwa mama sio kitu kidogo.
Nashukuru, asante. Yeah, ni kitu kikubwa.
Ulivyoitwa mama ulijifeel vipi? Maana ni kitu ambacho kila mwanamke anakuwa anatamani awe.
Nilijisikia vizuri, pia ni jambo la kushukuru Mungu. Ni kweli kila mwanamke anatamani awe na watoto, lakini wengine hawajabarikiwa, kwa hivyo ni jambo la heri. Kwa hiyo ni jambo la kushukuru sana.
Vipi familia ilipokeaje jambo lako hili la kuitwa mama? Sasa hapo umemwambia bwana bi mkubwa mimi sasa hivi, alipokeaje akiwa kama mama? Unajua kuitwa bibi nako ni kitu kikubwa sana.
Mamangu amefurahi, yani familia yangu imefurahi, mamangu amefurahi. Unajua hususan mimi msanii, unajua wasanii wengi tunakwepa sana kuzaa, maybe wanaona kama wataharibu maumbo yao na nini, ama wataona kama watakosa baadhi ya kazi au baadhi ya vitu vingine. Ila kwa familia yangu mimi ilifurahi, ya, kwa sababu hata mimi mwenyewe nilipenda kitu kama hicho.
Vipi kuhusiana na masuala yako ya kazi sasa, kipindi upo mjamzito yalikuwa yanaenda sawa au ulisimama kidogo? Maana hapo watu pia wanahitaji kujua.
Wakati mjamzito nilikuwa naendelea na kazi yangu kama watu ambavyo walivyokuwa wanafuatilia Huba, walikuwa wanaona na tumbo, wengine walikuwa wanajua labda tu kwa sababu nipo yani na act sio kweli, wengine wakawa wanajua kweli ambao wananifahamu, lakini nilikuwa naendelea na kazi yangu mpaka dakika ya mwisho miezi 9 ndo nikastop baada ya kukaribia kujifungua. Mpaka leo hii bado sijarudi kazini rasmi.
Kwa hiyo kumbe lile tumbo tulikuwa tunaliona lilikuwa ni la kweli, sio kama ile ambayo tumezoea kuigiza tunayabandika nini, lako lilikuwa la kweli kabisa.
Ya, langu lilikuwa la kweli kabisa. Kwa maana nilivyohisi, yani nilivyokuwa mjamzito, basi nikaweza kuongea na bosi wangu, director wangu, yeye akafikisha kwa uongozi wa juu, kwa script writer, akamwambia bwana Kidoa ama Tima ni mjamzito. Kwa hivyo yeye akajua ni jinsi gani acheze na yes. Kwa hivyo ilikuwa ni kweli.
Hivi Kidoa ni jina lako halisi au ni jina la uigizaji?
Kidoa ni jina la uigizaji. Jina langu halisi ni Asha, Asha Salum.
Siku hizi kumekuwa kuna mambo mengi sana kwa mabinti, hususani waigizaji kama nyie, wengi wamekuwa wakifanya vitu vya tofauti katika mitandao ya kijamii. Hususani wewe umekuwa sasa hivi na marafiki wengi katika mitandao ya kijamii, na wengine unaona kabisa wanafanya hivyo vitu. Kwa upande wako swala hili la kufanya vitu tofauti na vinaweza vikashangaza jamii kwamba huyu binti mbona anafanya vitu vya ajabu, wewe unaweza ukalizungumziaje?
Labda ungenifafanulia hivyo vitu vya tofauti ni vitu vya aina gani?
Kama vile kuvaa nguo za nusu uchi, lakini pia wengine wanatafuta kiki kwa kurusha video za ajabu ajabu, na ukizingatia pia wengine wanakuwa wanaonyesha vitu ambavyo havifai kuonekana katika jamii.
Siwezi kuweka komenti mbaya kwa sababu hata mimi pia nilitokea huko. Mwanzo kabla sijakuwa mwigizaji nilikuwa video vixen. Kwa hivyo swala za kuposti sijui picha za nguo za nusu uchi nini nini pia hata mimi nilifanya. Kwa hivyo once, yani nilivyokuwa huko, lakini baada ya kuja sasa huku, na hiyo yote ilikuwa sehemu ambayo nilokuwepo, yani vixen. Kwa hivyo nikawa Tunajua huwezi kufanya video na manguo ya nini nini, kwa hiyo kuposti picha ni kawaida. Mimi siwezi nikajudge vibaya. Ni uamuzi wa mtu tu, kwa sababu kuvaa hivyo ama kupost picha hivyo haikumaanishi kwamba labda in deep yani uko hivyo ama yani upo tofauti au upo nini, no.
Soko la filamu kwa sasa kwa upande wako wewe unalionaje? Kwa sababu soko la filamu kuna kipindi hapa katikati liliumba, lakini nyinyi sasa hivi ni wasanii chipkizi na mmekuja kwa kasi na mafans wameweza kuwapokea kwa namna kubwa zaidi. Kwa wewe ukiwa mwigizaji chipkizi na tayari umeshachukua jina kubwa sana ukipita KIDOA KIDOA, soko la filamu kwa upande wako unalionaje?
Kwa sasa naliona limekaa poa. Vile vile tunapenda kushukuru Maisha Magic Bongo imetufungulia fursa kama hivyo tamthilia, yani Huba imefanya tamthilia zingine zikaja, sui Kapuni, sui Rebecca, sui nini. Kwa hivyo ikafanya irudishe ile soko letu la filamu kama ilivyokuwa limepotea kabisa, kulikuwa hakuna movie ambazo tunaziona, kuna movie yani hivyo, lakini tamthilia zikaja kurudisha pia ikatuvumbua hata sisi wasanii wachanga mpaka sasa hivi tunaonekana. Ni jambo la kushukuru.
Labda nje na filamu unajishughulisha na shughuli gani ambayo inakusaidia labda kuendesha maisha yako ya kila siku?
Nje na filamu na ofisi na saluni yangu ya makeup. Kwa hivyo inaitwa KIDOA Beauty Empire. Kwa hivyo ukiachana na mambo ya usanii na nini na nini, huko pia kunanisaidia kujiingizia kipato kingine.
Kumekuwa kuna maneno mengi sana kwamba siku hizi wasanii wa kike wamekuwa wakitafuta kiki katika mitandao ili tu waweze kupata pesa, lakini pia ili waweze kupata wanaume. Ni maneno ambayo yamekuwa yakisemekana sana katika jamii, na ndio maana wasanii wengi wa kike wamekuwa wakichukuliwa kwa namna tofauti. Labda kwa upande wako wewe, ulishawahi kufanya kitu kama hicho na ukakaa kabisa ukasema ya KIDOA sasa hivi nataka kufanya kitu fulani ili nipate kitu fulani kupitia mtandao wa kijamii, hususan katika masuala ya wanaume?
Unajua kila mtu ana jinsi anavyoamini. Mtu anaamini kwamba nikifanya hivi ndio itanisaidia mimi kufika pale, lakini mimi binafsi sijawahi kusema ngoja nifanye, yani ni force kiki. Labda tu huwa inatokea kwa sababu kama ni skendo nini tayari mimi pia zilishanikuta, lakini sio kwamba eti kitu ambacho napanga kabisa ngoja nifanye nitafute skendo, hapana. Sometimes kinakuja, lakini jinsi si watu wanavyoamini kwamba akifanya hivyo ndo kutoka, ni kila mtu na imani yake. Mwingine anaweza akaamini kwamba nikimfuata pengine labda msanii mkubwa mfano JB anaweza akanitoa, nikimfuata labda mfano msanii labda KIDOA labda anaweza akanitoa. Yani vyovyote mtu anavyoamini, unajua. Kwa hivyo ni wao jinsi wanavyoamini.
Unadhani mitandao ya kijamii labda ina mchango kiasi gani katika maisha ya binti au mwanamke kwa ujumla?
Ina mchango, unajua siku hizi yani tofauti na zamani, unajua enzi hizo dada zetu Kaole kulikuwa hakuna hiyo mitandao ya kijamii. Kwa hivyo walikopo kuna vile vikundi vya sanaa, lakini siku hizi hiyo mitandao inafanya hata sisi tunapata kazi. Unajua mtu yani anaangalia Huba anataka kumjua vizuri KIDOA, lazima aende labda Instagram akasearch KIDOA. KIDOA ni mtu aina gani? Pale anapata profile nzima ya KIDOA, labda ni modo, ni mtu aina hivi. Inasaidia kiukweli.
Lakini pia kwa upande wako labda hivi unadhani kwamba katika mahusiano, labda nikirudi katika mahusiano, pesa ina umuhimu sana katika mahusiano ukiwa labda na mwanaume kuliko mapenzi? Maana siku hizi wadada wengi wanapenda pesa. Sasa sijajua kwa upande wako unaweza kunijibu ile kwamba pesa na mapenzi yanahusiana vipi?
Kwanza kikubwa upendo, yani kumpenda kwanza huyo mtu muhusika, alafu pesa inakuja. Pia hakuna mapenzi bila pesa. Kwa hivyo kikubwa ni upendo, kwa sababu unaweza ukawa kuna pesa na mapenzi hakuna, basi huo upendo utofika kokote. Mtu akifilisika huyo mhusika hakutokuwa na mapenzi. Kwa hiyo kikubwa kwanza ni upendo, alafu pesa inakuja. Hakuna mapenzi bila pesa, hakuna pesa bila mapenzi.
Kwa hiyo upo kote kote.
Nipo kote kote.
Bwana KIDOA anakuambia yupo kote kote kwa mapenzi, kwenye pesa yupo na kwenye mapenzi yupo. Kitu kingine labda KIDOA ambacho mimi ningependa utuelezee labda kuhusiana na maisha yako ambapo unaendesha kila siku, hususan nje na uigizaji na kazi yako ya beauty. Umeshakuwa mama sasa, utaweza kuhandle kwamba kazi yako na shughuli zako na umama pia?
Yeah. Mimi sijaona kama kuna kitu kimebadilika. Zaidi tu nimeweza Yani kupanuka kimawazo, kupanuka kiakili, yani hivyo jinsi nilivyokuwa naishi mwanzo itakuwa kidogo tofauti kwa sababu sasa hivi nimeshakuwa mama. Kwa hivyo hakuna kilichobadilika zaidi tu ya kuwa better zaidi ya mwanzo.
Ungependa labda kuambia wasichana wenzio kitu gani ambacho wewe katika haso zako umewahi kukipitia, lakini pia watu wanaona labda Kidoa alipita tu shortcut afu akaweza kutoboa, kitu ambacho wadada wenzio hawakijui ulihaso mpaka wewe kufikia hapo?
Yeah, kama ulivyosema, unajua wengi wanaamini kwamba Kidoa sio, yani sio tu watu wa nje, hata watu ambao niko nao katika kazi ninayofanya. Wengi walikuwa wanaamini kwamba Kidoa akapata mtelemko au labda Kidoa akatembea na huyu, katembea na bosi huyu na huyu na huyu. Yaani hayo maneno nayasikia na nini, lakini hawajui ni jinsi gani, hawajui ni wapi nimetoka. Na pia kama nilivyosema mwanzo, kabla ya kuwa msanii wa kuigiza nilikuwa video vixen, na nilikuwa huko kwa sababu tu niweze kupata connection, kwa sababu huko ilikuwa rahisi, maana watu ambao nilikuwa nipo nao karibu ni watu ambao wapo katika hiyo tasnia ya vixen, na mimi nikasema ngoja niingie huko nipate chance ya kuja huko, umeona. Lakini kama kuhaso, kama hii kazi ya, kwa sababu nilikuwa napenda sana kuigiza sana kuliko hata huko vixen, tangia niko shule, watu ambao wamesoma na mimi Turiani Sekondari wanaelewa kama makundi ya kuigiza nilishapitia sana. Kama kuna baadhi ya wasanii tena wakubwa nilishawafuata nikawaomba sana na nini na nini, lakini nashukuru Mungu nilivyotoka kwenye vixen nikapata kujuana na watu na nini, nikazidi kupanua wigo mpaka sasa niko hapa nilipotaka.
Labda katika uigizaji wako ni msanii gani au wasanii gani ambao walikuwa na kuinspire zaidi mpaka na wewe sasa ukasema hata mimi naweza nikafika pale ambapo wenyewe wapo?
Kwa kipindi kile, kwa sababu nimeanza hii sanaa wakati niko shule sekondari, nakumbuka nilikuwa niko form 2, nilikuwa namwangalia sana Lulu kwa umri wake, jinsi yani kwa jinsi alivyokuwa, nikaamini kwamba kumbe hata nami naweza, na ndio maana ikanipa nguvu na wengine wengine wakubwa wengi tu.
Mwingine tofauti na Lulu labda.
Mwingine ambaye alinishawishi, yani alinifanya nivutie kuingia kwenye tasnia, Irene Uwoya. Yeah, nampenda. Pia naye amechangia mimi kufika hapa.
Sanaa ni kubwa sana, nje na movie, lakini pia kuna Bongo Flava. Kwa upande wa Bongo Flava labda ni msanii gani ambaye huwa unapenda kumsikiliza na huwa unapenda tu kumuona akiwa na perform na kazi zake pia?
Ni wengi, lakini niseme ukweli, Tanzania One, Diamond.
Kwa nini Diamond?
Yeah, yani hivyo anajua kuimba, alafu pia si binafsi, ameibua vipaji vingi, anathamini watu, yani anathamini kuinua vipaji changa. Unajua mtu ambaye mwenye moyo huo, yeah, yani tuseme huyo Diamond mimi nampenda.
Ulishawahi labda kuwa karibu naye na ukazungumza naye labda hata masuala ya kikazi, kwa sababu umeshasema kwamba ulishawahi kuwa video vixen. Ushawahi kuwa karibu na Diamond na mkazungumza masuala ya kikazi labda?
Ni siku moja nakumbuka wakati napokea tuzo ya Ijumaa Sexiest Girl. Yes, yeye ndo alikuwa performer wa hiyo siku wakati napokea ile tuzo. Kwa hivyo tukapata chance ya kukaa backstage, tukaongea tu mawili matatu hivyo yeah.
Neno la mwisho labda ungependa kuambia nini mafans wako ambao wamekuwa wakikutazama na kukufuatilia katika tasnia yako kuanzia ulivyoanza kutoka kwenye video vixen mpaka hapo ulipofikia?
Wasikate tamaa yani wasikate tamaa, wa focus katika kitu ambacho wanataka, waamini kwamba ipo siku tu watafikia malengo, hata kama itachukua miaka 20, 10, lakini kama ipo ipo tu, wasikate tamaa. Yani si nisemeje, lakini wasikate tamaa, wa focus kwa kitu ambacho wanataka, watafikia pale.
Kidoa, labda vipi kuhusiana na mzazi mwenzio? Mpo pamoja, mnaishi pamoja au umeamua tu kuzaa na kuamua kuishi mwenyewe?
Kuhusu mzazi mwenzangu, tuko pamoja. Hatuishi pamoja lakini tuko pamoja. Yes, ni mtu ambaye yuko na mimi toka na mjamzito, yani kabla ujauzito, toka na ujauzito mpaka sasa nimejifungua. Yani ni mtu ambaye niko naye vizuri sana, nashukuru.
Na mahusiano yenu labda ulianza naye kabla ya wewe kuwa star au ndo mlikutana mara baada ya wewe sasa kufahamika kwamba mimi ni Kidoa, basi na yeye ndo akaja?
Ni mtu wangu wa muda mrefu, naweza nikasema yani ni muda mrefu kabla hata sijaingia Huba.
Yes, ni mtu ambaye ni wa muda mrefu, wala hajanikuta tayari nipo star, hapana.
Umesema kwamba Diamond Platnumz Tanzania One amekuwa akisaidia sana watu wengi, amekuwa akijitoa, lakini pia wapo wasanii wengi ambao wanasaidia watu na wanapenda kusaidia watu lakini hawafiki pale Diamond ambapo alipo. Unadhani nini siri ya mafanikio ambayo Diamond anaifanya mpaka anaweza kufikia lile lengo lake?
Yes, kuna wasanii wengi ambao wana huo moyo, pengine uwezo wa kufanya vitu kama anavyofanya Diamond labda hawana na nini, lakini huo moyo anao. Diamond kabarikiwa, tuseme labda uwezo wa hata kama sio uwezo wa kifedha, unajua hata yani moyo, unajua mtu unaweza kawa na uwezo mkubwa nini, lakini ukawa huna moyo wa kusaidia watu. Lakini yes, kwa hivyo ana moyo wa kujitolea na ndio maana hata Mungu anambariki mpaka sasa anazidi kuwapo na anazidi kusaidia wengine.
Kwa hiyo hapo siri kubwa unamaanisha kwamba ule moyo wa kujitolea ndio unasababisha yeye kufikia lile lengo ambalo yeye anahitaji kulifanya katika jamii yake.
Yeah, naweza nikasema hivyo.
Wapo wanawake wengi ambao wanakuwa wanaogopa kubeba ujauzito wakiwa katika mahusiano kwa kuogopa labda wakibeba ujauzito wale wenza wao wanaweza wakawakimbia mara baada tu ya kubeba ujauzito. Kwa mfano Kimnana. Kimnana ni mwanadada ameni video vixen na amezaa na Tibwa. Baada ya kujifungua tu wamekaa muda mfupi wakaachana. Vipi kwa upande wako wewe, unahisi nyie mahusiano yako na mwenza wako yanaweza yakadumu?
Kwa sababu kwanza ni kama nilivyosema, yani sio mtu ambaye kwanza sio mtu ambaye amenikuta tayari mimi ni star, ni mtu ambaye ananifahamu. Kwa maana kama hata kuniacha ama kuachana basi tungeshaachana huko, umeona. Alafu mimi jukumu la kuamua mpaka kubeba mimba, yani sijafikiria kwamba tutakuja kuachana, lakini kikubwa tu tayari mimi na mtoto, mimi ni mama. Unajua hata kama mtoto akiwa na baba lakini anakuwa kesho na kesho kutwa huwezi jua atakusaidiaje. Kwa hivyo kokote mimi hata sijafikiria. Mimi nimefikiria tu kikubwa na mtoto na mimi naitwa mama, nashukuru Mungu.
Na mlipanga kabisa kwamba ukamwambia bwana, mimi sasa hivi nahitaji kuwa na mtoto, au wewe tu binafsi uliamua kubeba ujauzito?
Tulipanga. Yeah, bwana sasa hivi natamani kuwa na mtoto, ikatokea mpaka sasa na mtoto.
Hongera sana.
Asante.
Kwa mfano ikatokea mwenza wako akapata tatizo labda sasa hivi kama kuna maradhi mengi, kapata tatizo labda la kuchangiwa figo, kutolewa damu, labda kiungo chochote ambacho kinaweza kikamechi hata vidole, si unajua, upo tayari labda kumchangia kitu ambacho kinaweza kikatoka kwenye mwili wako kikaweza kikasaidia maisha yake?
Yes, naweza kwa sababu tayari sasa hivi tumeshachangia damu, kwa hivyo ni watu wa moja tuseme. Kwa hivyo kama anapata matatizo, kama mtoto wangu anamhitaji baba, bado anamhitaji baba. Kwa hivyo sina sababu ya kumchangia, labda kama ni figo, kama ni damu, kama chochote, nafanya kwa sababu tayari tushakuwa family.
Hauogopi yani labda unaweza ukatoa kitu afu kesho na kesho kutwa huyo akakunja kona akaenda kwa mtu mwingine?
Siogopi, najua hata akikunja kona lakini nafsi itamsuta na bado atamhitaji mtoto wake pia. Sasa ataika wapi sura yake?
Katika mahusiano kuna utofauti mkubwa sana, hususan ukiwa na mahusiano na mtu huyu na mtu mwingine. Mahusiano yako ya sasa na yaliyopita yana utofauti gani? Yaliyopita ni bora au haya ni bora? Yani yana utofauti gani kati ya yaliyopita na haya sasa hivi?
Mpaka nimeamua kuchukua jukumu la kuwa na mtoto na huyo baba mtoto. Sidhani kama eti yalopita ndio alikuwa bora. Basi ningeamua kubeba mimba ya huyo baba alopita. Lakini tayari nimeona moyo wangu umefika, nimetulia. Huyu ndio sahihi wa kuzaa naye, basi huyu ndio bora kuliko hata ex. Kwanza hata nishasahau hata na maex gani na nani na nani, hata siwajui kabisa. Hata sikumbuki kama na maex, mimi najua na baba mtoto na mtu ambaye nampenda.
Kwamba kakuchanganya mpaka umeamua wale wote muwapite.
Yeah, uko sawa.
Ni kitu gani ambacho labda anakufanyia mpaka kinapelekea wewe kuona kwamba huyu niliye naye kwa sasa ni bora kuliko hata wale waliopita?
Kwanza upendo, ana upendo, ni mtu ambaye anajali, ni mtu ambaye anathamini kazi yangu, anaheshimu. Yeah. Hivyo ndo, hicho ndo kikubwa, ana upendo, anajali, ananiheshimu, anathamini kazi yangu. Hivyo na ndivyo mwanaume nilivyokuwa nataka awe.
Labda marafiki wanayekuzunguka KIDOA Ulivyobeba ujauzito, walionyesha action gani mara baada tu ya kujua kwamba Kidoa ni mjamzito? Huenda wengine bado hawajabeba ujauzito, lakini pia ni marafiki zako.
Hawakuamini, hawakutegemea, unajua eh? Alafu pia wengi walikuwa wanatamani wamjue baba mtoto nani, lakini hakuna hata anayemjua baba mtoto nani.
Kwa umeamua kufanya secret.
Yes, mpaka itakapokuwa official, labda Mr and Mrs watamjua.
Kwa nini umeamua kufanya labda iwe secret? Kwa mfano, je, ikatokea labda rafiki yako ajui? Si unajua siku hizi vijana tunapita pita kona kona, ikatokea labda akawa na mahusiano labda na mtu wa karibu yako aliyekuwa ulikuwa umeficha. Kwa nini yani umeficha?
Kwanza hiyo kusema awe karibu na mtu wangu wa karibu, yani sidhani kama itatokea kwa sababu yeye sio hapa kwanza. Haishi Tanzania na wala sio hapa. Kwa hivyo sio hata rahisi, na ndio maana hata sio, yani hata kama angekuwepo hapa mimi kama nisinge ama kama tungetaka kuweka wazi isingekuwa. Kwa hivyo haitotokea.
Kwa hiyo sio Mtanzania.
Ni Mtanzania lakini haishi Tanzania, hayuko hapa kabisa.
Aha. Haya Kidoa, nashukuru kwa muda wako, lakini pia hongera kwa kuwa mama.
Asante na washukuru na nyie pia.
Unatazama Jicholauswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.